Ya leo tulikuwa na jumla ya kilo 3,486,830.
Kutokana na bei ya korosho mnadani kushuka katika msimu huu wa mwaka 2022, wananchi katika kijiji cha Mbesa Wilayani Ruangwa Mkoani Lindi wamekiri kutofaidika na zao hilo kwa mwaka huu, wakihofia suala la maandalizi kwa watoto kwa ajili ya kuanza masomo kwa sababu ya kupata fedha ndogo wakati huu wa mnada.
Mahitaji ya wanunuzi ilikuwa kilo 5,276,800. Bei ya juu 1945, bei ya chini 1850.
Kutokana na bei hizi za korosho, kwa kweli wakulima tunaumia sana, kwa sababu ukiangalia watoto tunahitaji tuwasomeshe, tuwapeleke mashuleni, lakini kwa bei hizi hapa watoto watachelewa sana kwenda shule kwa sababu hatuna pesa. Mwaka jana tumefika kwenye 2000 kama 200, 300, 400 mpaka 500, lakini mwaka huu asilimia nyingi sana imepungua. Kwa hali hii serikali itatuchukua lawama kwamba watoto hatutaki kuwapeleka shule, kumbe kiasi kama hivi cha hela ni kidogo sana.
Hela zinaishia kwenye kugawa tu, ambapo inayekubaki wewe mwenyewe kusomesha mpaka kulingana na mwaka huu kuna ukame wa chakula, basi unakaa tu patupu kulingana na bei.
Ukiangalia hii bei unaweza ukachukulia kwamba inakizi, ila kwa sisi hapa haiwezi kukizi mahitaji yetu, kwa sababu hatujamlipa tulomweka kibarua kulima, hatujamlipa mpuliziaji, na pia hatujapeleka huduma kwenye watoto wanaosoma.
Moja kati ya viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Ruangwa amesema hakika bei imeshuka, lakini kwa mnada huu wa mwisho hali si mbaya sana, hivyo amewasihi wananchi kutumia pesa hizo vizuri ili waweze kukabiliana na hali halisi ya maisha.